Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na ninaenda kusoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Nitaanza kusoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Biblia inasema, Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Mhiti na Mgirgashi, Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kupita wewe. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, wakati huo ndipo uondoe kabisa, usifanye agano nao wala kuwahurumia wala usioane nao. Binti yako usimpe mwanawe mume, binti yako usimpe mwanao mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asimfuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi. Lakini watendeni hivi. Nataka hapo sasa, tegesha sikio lako vizuri. Mstari wa 5. Lakini watendeeni hivi: zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Hayo ni maelekezo ambayo Mungu anayaachilia kwa wana wa Israeli. Anawaambia mtakapofika mahali popote ambapo Mungu amewapa ninyi kuwepo, cha kwanza ambacho unatakiwa ufanye ni kutengeneza mazingira. Na mazingira hayo ni nini? Unaharibu system ya giza yote, ambayo anasema watendeni hivi, haribuni system ya giza yote. Kwa maana gani? Zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Anaeleza kwa habari ya kuteketeza system katika ulimwengu wa roho. Asubuhi ya leo tunataka tuteketeze system ya giza katika ulimwengu wa roho kwenye maisha yetu. Maanake haya sio mambo ambayo Mungu alisema atashuka kuyafanya yeye. Alitupa mamlaka, ametupa maelekezo, aliwapa maelekezo wana wa Israeli, akasema haribuni system ya giza. Na ndio maana kwenye ndoa yako kunaweza kukawa kuna system ya giza ndio inayoleta faraka, ndio inayoleta uharibifu kwenye mahusiano yako, ndio inayoleta mateso na maumivu kwenye ndoa yako. Sasa ni wakati unapoichungulia ndoa yako, haribu, vunja madhabahu zote, bomosha nguzo zote, teketeza maashera yote, zivunje madhabahu zote zinazosimama kuharibu ndoa yako. Kwa lugha nyingine, haribu system ya giza ndani ya maisha yako. Unapoenda katika ulimwengu wa roho, ni lazima ujue ya kwamba katika mahusiano yako ama katika amani ya moyo wako kuna uharibifu adui ameweka. Haribu ile system katika ulimwengu wa roho. Kwa lugha gani? Kwa kuhakikisha unavunja madhabahu zote, bomosheni nguzo zote, yakate maashera yote. Asubuhi ya leo tunaenda kufanya hivyo. Kwenye uchumi wako hivyo hivyo, kwenye afya yako hivyo hivyo. Kuna system ya nguvu za giza zikiingia kwenye afya yako, magonjwa yanakuwa ni taarifa za kila siku. System ya giza ikiendelea ndani ya maisha yako, watoto wako utaona tu kila siku ni magonjwa yakitoka kwa watoto yameingia kwako, yakitoka kwako. Yaani wewe kila siku ni hospitali, hospitali. Leo tunaenda kuharibu hiyo system ya nguvu za giza. Magonjwa hayatakuona, si kwa sababu umeomba sana, kwa sababu umeharibu system yote ya nguvu za giza. Magonjwa huwa yanaletwa na adui. Ukiharibu system yake, ukavunja maashera, ukabomoa kuta zote, ukaharibu viambaza vyote, hakuna giza litakalosogelea na kuleta magonjwa. Ni nini kinachokushikilia ambacho sasa hivi ninavyoongea kimekushikilia? Mwingine hivi ninavyoongea kuna hofu imemshikilia. Ni system ya giza ipo kwenye maisha ya mtu. Yaani kwenye system ya maisha yako, kwenye mfumo wa maisha yako, giza ndio linaongoza.
Yaani mtawala wa system ya maisha yako akiwa ni giza, utaona hofu, wasiwasi na mashaka. Mtawala wa system ya maisha yako, mfumo wa maisha yako ikiwa ni utawala wa giza, utaona magonjwa, utaona hali ya huzuni, utaona. Mtawala wa ndoa yako ikiwa ni giza, utaona udanganyifu mwingi unaendelea, ujanja ujanja mwingi unaendelea. Unapoharibu system hiyo ya giza, unaharibu na ujanja wote unaoendelea kwenye giza, unaoendelea uliowekwa ule ujanja kwenye giza, uliowekwa kwenye ndoa yako na mahusiano yako. Utakapoharibu ndipo utakapojua ujanja ujanja unaoendelea kwenye hiyo ndoa yako. Mara mtu anakudanganya, au leo nitakuwa ofisini na kikao na hivi, kumbe kuna ujanja ujanja. Hiyo system inaharibiwa na ghafla mume wako atarudi nyumbani mbio akimaliza shughuli zake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile system inayomfanya mume wako awe na janja janja ama mke wako awe na janja janja inaharibiwa. Ukiharibu system, ukicorrupt system mahali popote, umepaweza. Na ndio maana sehemu yoyote, nchi yoyote inalinda system yake. Kuna ulinzi kwenye system yake. Kwenye madatabase huko kuna ulinzi usio wa kawaida. Kwa sababu gani? Ukiharibu system umeharibu mfumo wote. Ukiharibu mfumo wote umeharibu plani zote. Leo tunaenda kuharibu. Mungu alikuwa anaeleza kwa habari ya sisi kuharibu maashera yote ya nguvu za giza. Sikia, kuna system za giza zinazotokea kwenye fahamu zetu, mawazo yetu. Kuna system za giza zinazotokea kwenye familia zetu na koo zetu. Kuna system za giza, maashera yaliyotengenezwa huko. Tunaharibu mfumo wa giza ulioshikilia fedha zisikujilie. Tunaharibu mfumo wa giza unaofanya usifanikiwe, ufanye kazi kwa juhudi lakini usipate matunda. Kuna system fulani hivi ya nguvu za giza. Ikienda kuharibiwa hiyo, tukichanganya uharibifu hapo, tukigeuza geuza vitu, tukaviharibu haribu vya giza vyote, tukacorrupt kila mfumo wa nguvu za giza, lazima kuna milango utaiona imefunguliwa. Sikia, mtu mmoja leo acorrupt, aharibu hiyo system ya nguvu za giza. Haribu kabisa, haribu, usikae kabisa na hiyo system. Leo tunaenda kuomba na baada ya hapo tutashika sadaka, kwa sababu kila mfumo wa nguvu za giza ulivyoletwa ndani ya maisha yako hauwezi ukaletwa ule mfumo bila sadaka. Asikudanganye mtu, sadaka ndio kitu chenye nguvu katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho, ukiona shetani amekuzuia usitoe sadaka, ujue mahali hapo hajataka pawe na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo shetani huwa anazuia, na kwa sababu hata yeye anapoleta uharibifu, anapoweka system yake kwenye maisha yako, huwa anaiweka kwa sadaka, la sivyo haiwezi kufanya kazi. Hamna system ya giza inaweza kufanya kazi kwako kama hiyo system haikusindikizwa na sadaka katika vilinge vyao. Lazima waliweka sadaka, wakatamka maneno, wakaweka system ambayo inakutesa. Anasema, mapepo yakasema kwa sadaka hii tunatoa huyu mtu awe na hofu, wasiwasi na mashaka. Kwa sadaka hii tunatoa huyu mtu afilisike. Kwa sadaka hii tunatoa huyu mtu atembee kwenye dhiki, huyu mtu atembee kwenye madeni. Kwa sadaka hii, lazima sadaka ilitamkwa. Na ndio maana na sisi kwenye ibada tunatangaza sadaka. Kwa sababu gani? Sadaka ndio itakao kutoa kwenye kesi hiyo. Na wewe utamwambia Bwana, sadaka hii kakumbuke, ukaikumbuke sadaka hii, nitoe kwenye dhiki, kwa sadaka hii nitoe kwenye mateso. Na ndio maana niliwashuhudia siku moja, kuna watu walinijia inbox zamani wakaniambia, mchungaji, unajua sisi ukitaja swala la sadaka kama unatukera hivi na hizi ibada zinaonekana kama kwetu sio nzuri hivi, ungeacha kutaja sadaka ingekuwa nzuri kweli. Alafu akataka kunidanganya na mimi nikataka kuingia kwenye udanganyifu. Alafu ibada moja nikasema wacha nisitaje sadaka. Mungu akaniambia hiyo sio ibada yangu, hiyo sio ibada yangu. Aliikataa, ikabidi nianze kuitengeneza upya, kuanza kuongea upya. Nini maana yake? Sadaka ni kitu chenye nguvu katika ulimwengu wa roho. Nini maana yake? Leo tunapoenda kuweka msingi mpya, tunapoenda kutengeneza system ya Mungu, lazima tuiharibu system ya giza na sadaka zake zote tunaziharibu za system ya giza. Tunaweka mfumo mpya, tunaweka system mpya kwa kuharibu maashera yote ya nguvu za giza na kutengeneza mfumo mpya kwenye maisha yetu. Nataka tuende mbele za Bwana.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako, maana umesema sawa sawa na neno lako ya kwamba zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu za kuchonga. Roho Mtakatifu, ninaenda kinyume na madhabahu za nguvu za giza zinazosimama na kuleta mfumo wa mateso kwa mtoto wako huyu. Naenda kinyume na madhabahu zinazoleta uharibifu kwenye ndoa ya mtoto wako huyu. Naenda kinyume na zile madhabahu zinazoleta madeni kwa mtoto wako huyu, madhabahu za nguvu za giza zinazoleta msongo wa mawazo kwa mtoto wako huyu, madhabahu za nguvu za giza zinazoleta uharibifu kwa mtoto wako huyu. Yabomoshe mahashera yake, ninaharibu kuta zake, ninaharibu madhabahu hizo, ninabomoa madhabahu hizo kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Ninaharibu giza na mfumo wake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaharibu giza na system yake kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Kila mateso yanayotokana na system za giza ndani ya maisha haya ninayabatilisha leo. System za giza zinazoleta hali ya kutokufanikiwa ndani ya maisha haya ninaziharibu zile system leo. Ninaharibu mashela yale leo, ninazibomoa zile kuta leo, ninaharibu viambaza vile leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Kila uharibifu wa nguvu za giza ulioleta uharibifu katika maisha ya rohoni ya mtoto wako, hata ashindwe kusoma neno, ashindwe kuomba, ashindwe kufunga, ashindwe kulitafakari neno lako, kila system ya giza iliyowekwa ninaiharibu leo katika jina la Yesu. Ninayabomoa maashera, ninaharibu kuta za giza, ninabomoa viambaza vyote, ninaharibu madhabahu za nguvu za giza kwa jina la Yesu. Madhabahu zinazotokea kwenye familia yako ninaziharibu kwa jina la Yesu. Madhabahu zinazotokea kwenye ukoo wako ninaziharibu kwa jina la Yesu. Ninabatilisha madhabahu zinazolifuatilia jina lako kutoka kwenye familia yako, kutoka kwenye ukoo wako, kutoka kwa majirani zako wenye wivu na kukaa katika uharibifu wa nguvu za giza. Ninaamuru giza na liondoke, ninaamuru uharibifu na uondoke, naamuru madhabahu na zivunjike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. System yote ya nguvu za giza na ianguke sasa. System ya uharibifu na ianguke sasa. System ya giza na iteketee kwa moto sasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Maombi haya yameharibu mfumo wote wa nguvu za giza ndani ya maisha yako. Nataka mtu mmoja aendelee kushughulika, kwa sababu madhabahu hizi tunaziharibu leo, lakini pia lazima uwe makini kuhakikisha hazinyanyuki tena kwenye maisha yako, kwa sababu unaweza ukakuta unaharibu madhabahu leo, unatoa sadaka yako njema leo, lakini bado adui atakudanganya ili apate kutengeneza madhabahu tena kwenye maisha yako. Shetani huwa hachoki kuendelea kudanganya. Hakikisha tunapoharibu madhabahu hizi, simama, endelea kusikiliza ibada hizi, usiache kusikiliza ibada za Anza Siku na Bwana, ili madhabahu zisije zikaumbika tena na mateso yasije yakakushika tena. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako iliyo njema kwa Bwana na utaiachilia katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.